Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amhala ala man asah wa idha sa'alahu a'ta. Hajaba al-lawahidha a'yun fi dunya fala 'aynu tarah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina labbaw nidaa salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuafikia na kutujalia miongoni mwa wachache wa kuja kutekeleza ibada ya Ijumaa. Si ujanja wetu wala uhodari wetu, bali ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni lazima kwa kila hali ambayo kwamba tunapitia tuseme alhamdulillah, na ni lazima kwa kila neema ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala hutuneemeshea, iwe ni ya batin ama ni ya dhahir, tuseme alhamdulillah. Zaidi ya kurudisha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama mwanadamu, ni siku zote uwe chini ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo ni Ijumaa, ikiwa sijakosea ya kwanza katika mwezi wa Safar mwaka wa 1448, na inavyoeleweka mwezi wa Safar kwa wakati wa Waarabu na baadhi ya mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni mwezi ambao wenyewe wakisema ni mwezi wa ukorofi. Watu walikuwa hawafanyi shughuli zao. Mtu akitaka kuanza kazi haanzi kazi yake ndani ya Safar. Mtu akitaka kufanya harusi hafanyi harusi ndani ya Safar. Mtu akitaka kufanya jambo lake lolote kwa itikadi zao za ukorofi, basi anakuambia Safar ni mwezi wa ukorofi, kwa sababu ndani yake vita, watu kupigana kadhaa. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuja na mafunzo yake ya kheri yenye mwongozo, akawaambia itikadi hini na imani hini si ya sawa, kwa sababu kama Muislamu itikadi yako inatakikana iwe direct kwa Allah subhanahu wa ta'ala bighairi wasita, pasi na jambo lolote kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Litakalokupata ujue kama Muislamu, hili ni Mola ameandikia, lazima litanipata, na lile ambalo kwamba limekukosa basi ujue kama Muislamu na itikadi yako ya kuwa hili Mola subhanahu wa ta'ala ameandika kuwa litafanyaje, litanikosa. Lakini baadhi ya watu walikuwa wakisema na misemo yao mpaka sasa mila zetu ama culture zetu ama misemo yetu katika kabila tofauti tofauti, utasikia mtu anakuambia nikitoka asubuhi nikikutana na mwanamke asubuhi, basi siku yangu itakuwa ni ya kisirani. Na utapata mtu huyu ametengeneza itikad, yani amejenga kuwa siku itakuwa ni ya kisirani na atarudi zake nyumbani. Mwingine atakwambia ukisikia ndege fulani akilia kutakutokea na msiba. Mambo haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyakataza na si sawa kwa Muislamu anayeamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo mwezi wa Safar wenyewe walikuwa wakisema ni mwezi wa ukorofi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la, Safar ni mwezi kama miezi mingine.
Nimetaka kufanya tambii, lakini mada yetu ya leo insha Allah tutazungumza hifdhul lisan, kuhifadhi ulimi. Katika viungo mwanadamu amepewa viungo vingi na kila kiungo kina kazi yake, lakini hakuna kiungo ambacho kwamba mwanadamu amepewa alafu akakanywa nacho kama kiungo kinachoitwa ulimi. Ulimi wako. Muadh bin Jabal siku moja amekaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anamuuliza, ya Rasulullah, nifundishe ama nijulishe jambo la khairi ambalo kwamba ni kubwa kuliko khairi zote. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, imsaka alayka lisanak, ulimi ndo msingi wa imani, ulimi ndo msingi wa kila kitu. Hata ukisoma hadithi ya Uqba, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yastaqimu imanu al-abdi hatta yastaqimu qalbuhu, haiwezi kulingana sawa imani ya mja yoyote mpaka moyo wake ulingane sawa. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu, na moyo wake hauwezi kulingana sawa mpaka ulimi wake unyooke, ulimi wake au hifadhi, ulimi wake aulinde. Ndio leo insha Allah nimependelea kwa dakika hizi tutizame tuna kiungo aina gani cha hatari kwenye mwili wetu, na kiungo ambacho kwamba pia ndo kizuri zaidi katika mwili wetu. Na Aisha mke wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipatwa na mtihani wa ulimi, kwa sababu ulimi umekusanya madhambi, umekusanya maradhi. Miongoni mwa maradhi ya ulimi ni urongo. Mtu akitaka kusema urongo hutumia ulimi. Miongoni mwa maafa ya ulimi kuna alqadhfu, kumsingizia mtu. Miongoni mwa maafa ya ulimi kuna alghiba, kumsengenya mtu. Miongoni mwa maafa ya ulimi kuna shahadatu zur, mtu kutoa ushahidi wa urongo, na mengineo ambayo kwamba sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi tofauti tofauti. Lakini hizi ndo maafa makubwa sana: ulimi, urongo, kusingizia, ushahidi wa urongo na kusengenya. Na kazi hii imekuwa ni ada katika zama zetu hizi za sasa. Shekhe, mtu anasema anavyotaka bila kikomo, bila kuwaza, bila kufikiria ni hatari gani ambayo kwamba anaiekelea kwenye maisha yake na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nana Aisha radhiallahu anha wa ardha ni kati ya wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutahhara, hawa walitahirishwa wasafi, lakini alikuja akapatwa na maneno ya kadhfu, kusingiziwa. Na kusingiziwa kwake bimaana ilisemekana kwake Nana Aisha amezini, Nana Aisha amezini, na wakatoka watu wakaanza kutengeneza maneno kama haya kwa utamu na ufasaha, na maneno kila yanapotengenezwa yanaingia kwenye vifua vya watu, baadhi kuamini, baadhi yale maneno kuyachukua na kuyazidisha sukari zaidi, baadhi ya wengine kuwatia kwenye mitihani, hawaelewi waamini ama wasaamini. Na Aisha radhiallahu anha wa ardha akapatwa na mtihani wa kusingiziwa na jambo la zinaa. Leo tuko katika hali gani? Wangapi wanaosingiziwa? Shekhe, mtu anasingiziwa na yale aliyosingiziwa yakatengenezwa na yakaonekana ni ukweli. Suala ni ulimi. Huyo hajajua habari kubwa iliyoko katika ulimi wake. Ukitoka kwa Nana Aisha radhiallahu anha wa ardha, njoo kwa Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Zulaikha baada ya kumtaka na Yusuf alayhi salatu wassalam akamkataa, mwisho alimfanyaje? Zulaikha akamsingizia Yusuf na akamwambia mume wake, Huyu ametaka kunibaka mimi. Na mwanamke anaposema jambo lake, hasa sasa naambiwa mtoto na mwanamke wanaposema jambo, liwe la ukweli liwe si la ukweli, ndo anayesikizwa sana kuliko yoyote. Wallahi, atoka vaa sanda ukapanda mimbarini ukaapa hujafanya, na mwanamke akasimama na wewe mahakamani, wallahi hutosikizwa. Sasa ni yeye na Mola wake Jalla Jalalu. Zulaikha maneno yake yakamtia Nabii Allah Yusuf ndani ya jela kwa kusingiziwa. Suala ni ulimi. Tuulizane, walioko mahakamani wote wana makosa? Walioko jela wote wana makosa? Waliokosa kazi zao, je, wamekosa kazi zao kihaki ama kwa kusingiziwa? Ni kazi ya ulimi kusingizia mtu. Jambo la pili la urongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mtu atasema urongo mpaka andikwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fulani ni mrongo. Leo kuna habari zinatengenezwa za urongo, mtu bila kujali kuwa nitaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, haya ninayo yasema. Kwa hivyo kuna hatari kubwa ndugu zanguni, hatari ya ulimi. Ni kiungo chepesi, ni kiungo rahisi, lakini atakana tujitahadhari nacho. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna neno lolote utakalolitamka utakalolisema kwa istihzai, kwa urongo, kwa ukweli, isipokuwa litaandikwa na raqibu na atid. Allah akatuambia wa inna alaikum lahafidhin, nyinyi mna watu ambao kwamba wanawahifadhi, mabodyguard, kile unachokisema wanaandika, ambao kwamba ni kiraman katibin, ni malaika. Tangu ubaleghi unachokisema kinaandikwa na malaika. Kwa sababu gani? Kinarekodiwa ili utakapoletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala uoneshwe maneno yako. Ndugu zanguni, twasema mangapi? Twasingizia wangapi? Twasema urongo kwa watu wangapi? Jambo la tatu, sallallahu alaihi wasallam akasema kusengenya. Twatumia ulimi na tumevuka mipaka katika kusengenya mpaka ndani ya majumba ya Mola. Twakosa sehemu ya kukaa, tunatafutana, tunakaa kikao, tunasema ya kusema bila kuweka mipango, bila kuweka mipaka. Lakini tuelewe ulimi wako Allah subhanahu wa ta'ala kuna siku ataushika na atauliza. Allah anatuambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Leo ulimi ni wako, wakati ni wako, sema utakavyo, lakini unaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mola akasema tena kwenye aya nyingine, idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna watu ajabu, yeye atasema maneno na ataona lepesi neno lile, yeye atalidharau, wa huwa inda Allahi azim, lakini mbele ya Mola ni kubwa. Wewe utazungumza neno kwa mwenzako na labda hawezi kukufanya chochote, na labda hakuwezi kinguvu, hakuwezi kicheo, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa, na Mola atakuuliza kuhusiana neno lile. Bimaana hatuna mipaka katika kusema, hatuna mipaka katika kuzungumza. Wewe maadamu umesimama sehemu ataka useme, useme tu. Wewe maadamu una kamera yako atakana kusema, onekano umesema, wasema tu. Uelewe kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia wewe unadharau hayo maneno, lakini kwa Allah hayo maneno ni mazito na atakuuliza mbele yake siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye alikuwa akipenda kukaa na maswahaba radhiallahu anhum wa ardha, na akiwanasihi, hasa ilipofika katika suala la ulimi, bali imekuja katika maneno ya Sayyiduna Ali karramallahu wajha, mkewe Nana Fatima anamwambia ittaqillaha fina, mche Allah kwa ajili yetu sisi. Ukienda kutafuta riziki usitumie urongo wa kupata pesa tuje tule kutumia ulimi wako.
Hatuna majibu ya kumjibu Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kupitia urongo wako Sayyidina Ali. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema miongoni mwa usalama wa mtu katika hadithi ya Uqba bin Amir, miongoni mwa usalama wa mtu ni kunyamaza. Hauna la kusema, wallahi mara mia afadhali nyamaza. Na maneno haya Uqba alimwambia, qultu ya Rasulallah, nilimwambia ewe mtume wa Allah, man najatu, ni nini kufaulu? Mtu kuwa amefaulu ni nini? Mtume akamwambia imsaka alaika lisanak, zuia ulimi wako. Mimana kabla hujasema waza, mimi hili ambayo kwamba naenda kuzungumza liko sawa, la ukweli, halina mashaka na wala halitoleta fitna. Ukishaona hivyo halitoleta fitna, ni ruhusa kwako uzungumze, useme, lakini ukiona lina maafa achana nalo, afadhali nyamaza, hata kama ni la ukweli. Kwa sababu gani? Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwingine anasema kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, inatosha mtu apate madhambi kwa kuzungumza kila anachokisikia. Unajua kuna watu aina hiyo, yeye kila anachosikia yeye ataka kusema. Ndugu yangu, si kile unachosikia atakana useme, hata kama ni ukweli, zuia kwenye kifua chako, kwa sababu utakaposema inaweza ikaleta maafa, watu wakauana, watu wakateta, fitna ikadhihiri, ugomvi ukawa wazi, lakini kwa sababu ya kusema kwako ni madhambi tosha mtu kusema kila anachokisikia. Zuia ulimi wako. Ikaja hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man waqahu Allahu sharra ma baina lihiyaihi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljanna. Angalia katika swala la kuhifadhi ulimi, Mtume anasema yule ambaye kwamba ataepushwa na Allah ama atakingwa na Allah shari ya kitu kilichoko kati ya taya zake ambao ni ulimi, na shari ya kitu kilichoko kati ya mapaja yake ambao ni uchi, mtu huyu dakhala aljanna, ataingia peponi. Katika saunu lisan, kuhifadhi ulimi, umeahidiwa pepo. Lakini hebu tizama katika hadithi nyingine, Mtume akasema wengi watakaoingia motoni ni kwa sababu ya ulimi na tupu. Na ndo zama tulizoo sasa hii, waliokosa kazi zao ni kwa sababu ya ulimi. Ulimi wewe utapata mtu atakupangia kitu, atapeleka labda kwa boss, labda ni wafanyakazi wenzako, kwa sababu ya maneno ya kutengenezwa utaandikiwa barua ya kuacha kazi, na utashangaa, na aliyefanya hivyo hajali. Lakini wewe fanya utakavyofanya, sahihi una wakati wako wa kufanya, lakini inna rabbaka labil mirsad. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam aliposingiziwa ule urongo, akatiwa jela, akadhulumiwa miaka aliyokaa, baadaye alirudi na ukweli ukabainika, kwa sababu ukweli una siri moja, unakuja taratibu, lakini unapofika huwezi kuzuia, huwezi kuzuia ukweli. Na Nana Aisha radhiallahu anha wa arda aliposingiziwa kuwa amezini akakosa raha, mpaka babake Abubakar akakosa raha. Zikateremka aya za kumwepusha Nana Aisha na tuhuma na kusingiziwa kama kule. Wale ambao kwamba wamemsingizia wakabakia angani, na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hukumu ya kuwa wapigwe fimbo 80. Maneno ya kutengenezwa. Watu sahii wanasema we maadamu na kamera yako, tumekuwa na hizi smartphone, wallahi imekuwa ni fitna, imekuwa ni mtihani. Watu wanasema yaliyo sawa na yasiyo sawa, bali imekuwa katika kusema kwetu, waliomo ndani ya ndoa utapata labda mwenzake yuko live yamfedhehesha huyo mumeo ambaye kwamba wanaishi pamoja bila kutahadhari. Ulimi mangapi anatoka ndani ya nyumba yakaenda nje ya nyumba, na mangapi aliyoko nje ya nyumba akaletwa ndani ya nyumba, na ndoa ikavunjika bila mtu kuzingatia suala la ulimi. Al-lisan.
Mtume swalla sallam anasema atakayehifadhi ulimi wake ameingia peponi, na wengi wataingia motoni ni kwa sababu ya ulimi. Sasa hapa ni kubalance. Hivi sasa hivi tulioko sisi msikitini tumehifadhika na ndimi zetu, ama kwenye vifua vyetu twajua kabisa fulani ndoa yake nimeharibu mimi kwa maneno yake, fulani nimemharibia kazi yake kwa sababu ya maneno yangu, fulani nimeweka utesi baina yao kwa sababu ya maneno yangu. Ni wangapi ambao kwamba tumefanya hivyo? Hifdhul lisan ama saunul lisan, hifadhi ulimi wako, kwa sababu hakuna unalozungumza likapita patupu. Wa inna alaykum la hafidhin kiraman katibin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine Abi Huraira anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ikiwa unamwamini Allah na siku ya Kiyama, una hakika kabisa la ilaha illa Allah, una hakika kabisa kiyama iko, falyaqul khaira, sema jambo la khairi. Ikiwa kikao mlichokaa kama vijana, kikao mlichokaa kama wazee, ikiwa ndani yake kutaingia kusengenya, wallahi bora zaidi uondoke, bora zaidi uondoke, kwa sababu anayemwamini Allah na kaamini siku ya Kiyama, bora zaidi anyamaze. Leo imekuwa hakuna shughuli ya kufanya ni kumsema mtu. Ukipata watu wanatembea wawili, sikiza habari zao na wanayosema ni kumsema mtu. Bali imepita daraja wanaosema mpaka mtu anajisema mwenyewe. Ni hatari. Vikao ambavyo kwamba havina dhikrullah, ondoka, afadhali nyamaza, nenda nyumbani kwako kaa, kuliko kae kwenye vikao ambavyo kwamba utabeba madhambi ambayo kwamba hutoweza kuyatoa kwenye kichwa chako, kwa sababu dhambi la kusema mtu, miongoni mwa msamaha wake ni umfuate mtu mwenyewe, mwambie mimi nilikusema kadhaa na kadhaa kadhaa, naomba unisamehe. Hivi sasa tuanza kusema mimi namfuata mtu nimsema, hapa kuna watu watakatana vichwa, wewe ulinisema jambo fulani. Kwa hivyo ni bora unyamaze. Mtume Muhammad SAW alipoenda Isra na Miraj, aliona ng'ombe aliyetoka kwenye tundu ndogo akataka kurudi ndani. Anamuuliza Jibril alayhi salatu wassalam, ni mfano gani huu Jibril? Anamwambia huu ni mfano ni watu katika umati wako, atasema neno ajute, wallahi hangelisema. Mtume SAW ametuambia atakayehifadhi ulimi wake ama kilichoko kati ya tai zake ataingia peponi, na kilichoko kati ya mapaja yake ataingia wapi? Hivi vitu viwili tuvipe uzito zama zetu hizi. Waliooa na ambao hawajaoa wote wamekuwa ni wazinifu. Ni zama gani hizi? Imekuwa ni mtihani. Yaani bado useme mimi nimeoa kumridhisha Allah, sisi sasa twaoa kuridhisha umma, na mimi nitaonekanaje sijaoa? Acha nioe watu waone nimeoa, si Mola aone kuwa nimeoa nimejihifadhi. Anayeoa zama hizi anaoa lakini ana hawara wake nje. Anayeolewa zama hizi anaolewa lakini ana mume mwingine nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayehifadhi haya mawili basi nitakuwa tayari kusimama mbele ya Allah nimtetee apate pepo. Tuulize, tumesalimika ama tuko katika hali gani upande wa kiungo kinachoitwa ulimi? Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda, katika tarehe yake ama katika mwendo wake ni mtu ambaye kwamba alikuwa hapendi kusema sema, Sayyidina Umar, bali akitia kijiwe kwenye mdomo wake kabla hajasema huwaza anaenda kusema nini. Sisi tuko kinyume, hujaulizwa umesema, yani hujaulizwa jambo wewe ushalisema, na tena na kuapa viapo kana kwamba ulikuweko na kuyatengeneza na kuyapamba. Kitambo watu walikuwa wakisema hakuna mavideo, leo utasema unajirekodi video hiyo itakuja watu wataishare kwa ule urongo. Kile unapozidi kutembea na madhambi yako Allah subhanahu wa ta'ala anaandika, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Kuna kisa cha Ibn Mubarak, mwanamke ambaye kwamba aliposikia habari za ulimi naye akasema kuanzia leo sitozungumza na maneno ya kawaida. Kuanzia leo maneno ya kawaida sitaki, kwa sababu lau nitasema maneno ya kawaida na hofia nikaja nikaandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu changu maneno ambayo kwamba nitaulizwa nayo na kuhesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke huyu akawa ada yake ameweka ni yeye awe maneno yake ni Qur'an, lolote utakalomuuliza atakujibu kupitia Qur'anul Karim. Maneno utamwambia mtu neno, lile neno litatoka pale litatiwa sukari kitambo lifike kwa watu 10, si vile ulivyolisema wewe. Ndio pale Mtume akasema faliyakul khairan au liyasmut, wewe sema khairi. Khairi haibambani na khairi inabakiwa kuwa ni khairi, lakini shari haiwezi kubaki shari. Anaye kusema kwako na akitoka hapo enda kusema kwingine, na yale maneno yatazunguka, badala ya kuleta khairi yataleta shari. Ibn Mubarak alimpata mwanamke kama huyu na amemuona kana kwamba amepotea. Anamuuliza, umepotea, wataka kuelekea wapi ama wataka kwenda wapi? Mwanamke yule akamwambia subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Ibn Mubarak kwa haraka akaelewa huyu ametoka haram, yataka kwenda zake sehemu za Aqsa. Haya, akamuuliza wataka usaidizi, wataka kuelekezwa? Akamwambia katika Qur'anul Karim haufanyi khairi yoyote, wama tafalu min khairin illa ya'lamuhu Allah, hufanyi khairi yoyote isipokuwa Mola anaijua. Akajua anataka kusaidiwa. Ibn Mubarak akaleta farasi wake, mwanamke yule apate kupanda juu, ampeleka anakotaka. Mwanamke katika kuenuenua nguo zake apande farasi, Ibn Mubarak amekaa amekodoa macho yake. Basi yule mwanamke akamsomea aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wafumbe macho yao. Ibn Mubarak akapata habari ya kuwa mwanamke anaambia nisimtizama akipanda kipando. Akageuka mwanamke akawa mwenye kupanda kipando. Wakati wanatembea kwenye safari, kawaida kutembea hali ya kunyamaza ni mtihani, ni lazima utaanzisha story. Vipi bana, watokea wapi, umeolewa, una watoto kadhaa? Ibn Mubarak akamuuliza yule mwanamke, una mume? Yule mwanamke akamwambia, wala tasalu anil ashya'i in tubda lakum tasukum, msiulize ulize mambo mkijibiwa alafu yatawaudhi mambo kama yale. Akajua huyu sasa hataki kuulizwa ulizwa habari hizo. Ibn Mubarak akaona huyu, na automatically mtu akiwa na hadithi na qala Allah, hata sisi katika vijana ukiona huyu story zake za dini dini huwa hupendwi. Ule story zake za kila saa ni dini bana, nini tunataka tuingie kule kwenye kutiana madhambini. Ukipata vikao vya kusengenya, Allahu Akbar, tena vinajaa na watu kusikia raha bana, nilisikia kitu fulani bana, na yeye alikusema bana kadhaa kadhaa, twapenda kwa sababu na shetani iko hapo. Lakini ikija masala ya qala Allah qala Rasul, huyu aboyesha bana, mambo ya qala Allah kila saa dini yeye bana, kwani tuko tuzungumze nini ikiwa tuzungumza dini? Ikiwa tumzungumza Mtume Muhammad tumzungumze na Ibn Mubarak akaona yeye na mwanamke hakuna story iko hapo, akaanza kuimbaimba, sauti ya kuimbaimba wakati anatembea. Mwanamke akawa anakereka na kuimba kwa Ibn Mubarak, ikabidi amsomee aya wa inna ankara aswat la sauti alhamir, hakika sauti mbovu mbele ya Allah ni sauti ya punda. Akaelewa huyu hataki sasa mambo ya kuimbaimba, akanyamaza. Sasa kila mmoja kimya. Safari inaenda, amuuliza, je, wewe una watoto? Akamsomea katika Suratul A'la mwisho, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima. Akaelewa huyu ana mtoto anaitwa Ibrahim na Musa, mpaka walipowafikisha kwa watoto wake, kwa sababu alikuwa amepotea. Ibn Mubarak alishangawa na huyu mwanamke aina namna anavyoongea na Qur'ani peke yake. Alipofika kwa watoto wake anawauliza, huyu mwanamke hali hii Amekuwa nayo kwa muda gani? Watoto wanamwambia mama yetu sasa takriban miaka 40, miaka 40 hazungumzi na maneno ya kawaida, bali hutumia Qur'anul Karim, ili wale malaika watakapoandika afadhali waandike Qur'an. Leo sisi tuandikiwa nini? Wewe sasa angalia, wallahi social media yaliyojaa, social media sasa mambo yaliyojaa, suala zima liko kwenye lisan, ulimi. Suala zima ni watu wamekosa kutambua waana kiungo hatari ambacho kwamba kinachoitwa ulimi, bali mtu anaona raha kusema maneno apate likes, comments, video yake itembee. Tayib, wewe sikia raha, lakini siku utakaposimamishwa Allah pia sikia raha tena hivyo hivyo, kwa sababu Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam alimwambia Muadh bin Jabal, watu watapatilizwa na maneno ambayo kwamba wanaoyasema. Mharibie mwenzako kazi, shusha heshima ya mwenzako kwa maneno, singizie mwenzako. Tayib, unayo chansi hiyo, lakini inna rabbaka labil mirsad, Mola atakapokukamata na wewe utajua. Ikiwa hauna la kusema, ndugu yangu, afadhali nyamaza, nyamaza. Faliyakul khairan au liyasmut, asukutu salama. Aliyenyamaza hajuti, lakini aliyesema yuajutia. Na tuelewe katika hotuba yetu ya leo, ikutoshe tu, ikutoshe tu wewe kusema kile unachokisikia ni madhambi. Ukisikia watu wanazungumza, ukasikia habari yoyote, wallahi afadhali ondoka, ama umeyajua ile habari, nyamaza. Na sisi Allahu akbar, ukishasikia huko wasikia raha bana, uko wapi? Kuna habari nimepata bana. Habari gani? Na aliyepewa naye anataka kusikia raha, uko wapi? Tutafute sehemu tukanye kahawa, mumseme mtu kuanzia min awalihi ila akhirih. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na fitna ambayo kwamba sasa inaenea. Leo ni wewe, kesho mwingine. Leo ni wewe, kesho mwingine. Usipochunga ulimi, iwe ni wake zetu nyumbani, madada zetu, haswa kwa wanawake, hii ni ujumbe kwao. We kama mwanamume wa Kiislamu uliyeko ndani ya nyumba, ni sawa ukae na familia yako katika nasaha ni ulimi. Mwambie mke wangu, chunga ulimi wako, utakusababishia maafa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadhi ya watu wenye kusema urongo ama kuwasingizia wenzao, Mola amesema watu wapigwe fimbo 80. Na maswahaba waliomsingizia na Aisha radhiallahu anha walipigwa fimbo 80. Na tabia hii ya mtu kutohifadhi ulimi wake ni unafiki. Hiyo ni sifa ya unafiki. Muumini wa kisawasawa ni ahifadhi ulimi wake, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ahifadhi ndimi zetu, atustiri aibu zetu, atusamehe dhambi zetu. Wale tuliowasema kwa ubaya, Mola ajalie tusameheane, kwa sababu hakuna mkamilifu, ili akitufufua mbele yake tuwe sote tumeingia katika hadithi ya Mtume Muhammad, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wote wamesalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.